Leo tunatengeneza kikombe chetu cha maajabu, na hiki ni kikombe cha maajabu. Kaa hapo unisikilize kwa makini jinsi gani unaweza kuumba hiki kikombe cha maajabu. Una nguvu ya kuumba hiki kikombe. Habari, karibuni sana. Leo tujifunze jinsi ya kuweza kutengeneza kikombe cha maajabu, kikombe cha miujiza. Lakini hiki kikombe kitakuwa na kazi hizi tu ambazo nakueleza hapa. Moja, kama unasumbuliwa na tatizo la pesa kuto kutulia kwako, yani kuto kuganda kwako, wewe ukipata pesa basi matatizo yanakufata, ndio chanzo cha matatizo. Hiki kikombe kitakusaidia. Kama wewe hauvuti pesa, yani pesa hazikufati, pia hiki kikombe kitakusaidia kuvuta pesa, lakini kulinda pesa yako, hasa ile pesa ambayo unafanya shughuli zako za mikono, ile pesa inayopita katika mikono yako ndo pesa ambayo unaizungumzia hapa, sio pesa ile ya kupewa na mtu, mfano kama mama huko nyumbani unapewa na mume wako. Hapana, nazungumzia ile pesa ambayo inatokana na kuchezesha vidole vyako, yaani una shughuli, unapanga zako vitumbua, ama kuna biashara yako, labda unafanya kazi ya bodaboda, ama wewe ni dereva, ama unafanya shughuli yoyote inayokufanya mikono yako icheze. Sasa angalizo kwa wale watu ambao wanafanya kazi. Kama wewe unafanya kazi, umeajiliwa, mshahara wako unategemea mpaka mwisho wa mwezi, jitahidi kutafuta shughuli yoyote ya ziada ambayo itakusaidia kutumika katika hiki kikombe. Kwa hiyo ukiwa na hiyo shughuli yako ya ziada itafanya kuvuta pesa kwako, yaani uwe na watu ambao watakutafuta katika kupata huduma fulani. Unaweza ukatenga muda wako wa ziada. Kwa wewe ambaye unafanya kazi unategemea tu mshahara, wapo wengine wanafanya kazi, nimepata hayo maswali sana. Mimi nafanya kazi nategemea mshahara mwisho wa mwezi. Je, sasa hicho kikombe nitakitumiaje? Tafuta shughuli yoyote. Nikisema shughuli yoyote namaanisha uwe unatoa msaada, labda unatoa ushauri, ama unafundisha mambo fulani. Kuna wengine wanafanya shughuli ni wanawake wanajua kupika, kuna wengine wameajiriwa katika ofisi mbalimbali katika sekta fulani. Unaweza ukaanza kufundisha hata watu kupitia hiyo sekta yako ambayo ndo ujuzi wako ambayo umezoea. Unatenga tu muda wako, unakuwa unafundisha watu, unaweka pale mawasiliano yako, basi kupitia hiki kikombe kinaweza kukuletea maajabu makubwa, kinaweza kukuvutia kipato ambacho hutokuja kusahau, na pia kitakuvutia watu wazuri wa kukuvusha hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Hiki kikombe kitakamilishwa na vitu kadhaa, na hivi vitu vipo katika meza yetu hii. Kabla sijaanza kuvionyesha hivi vitu, hakikisha kama wewe ni mgeni unakuwa na imani na kile ambacho unafundishwa hapa. Yaani unaamini, unakifanya kwa furaha pia, na unafanya ukiona kabisa kwamba haumkosei mtu yoyote, wala hujikosei wewe, wala haumkosei aliyekuumba. Kitendo cha kufanya hivyo tu, basi utaharibu kila kitu. Chochote kile utakachokifanya kwa hofu lazima kitaharibika. Hili inatakiwa ulizingatie sana. Chochote utakachokifanya cha hofu, hata kama sio hiki ambacho unafundisha, basi hicho kitu hakitafanikiwa. Yale ambayo unayafikiria katika nafsi yako ndiyo yatakayotokea. Kama utafanya ukiwaza kwamba nitapata matatizo, ninafanya tu hivi basi lakini nitapata matatizo, ni kweli utapata matatizo. Acha mara moja, usifanye hiki kitu. Scroll video, kaangalie video zingine ambazo zinakupa furaha na amani na uzitendee kazi. Utapata mafanikio makubwa zaidi kwa sababu utafanya kwa furaha na amani. Sisi hapa tuko kujifunza kutumia vitu ambavyo vimeumbwa na yule aliyetuumba. Tunafurahia kuvitumia, hatujikosei, hatuwakosei watu wengine, wala hatumkosei yule aliyetuumba, bali tunajifunza kutumia vitu ambavyo vimeumbwa na aliyetuumba ili kututatulia changamoto zetu. Moja kwa moja nakwenda kuwaeleza vitu kadhaa ambavyo utavitumia hapo nyumbani kwako. Ni vitu ambavyo havina gharama kabisa. Kwanza kabisa utakuwa na glass. Utakuwa na glasi lolote lile, kopo lolote ambalo litakuwa ni la glass kama hivi itakuwa sawa.
Kama utakuwa na kikombe kama hiki pia itakuwa sawa. Chochote kile ambacho kitakuwa ni glass itakuwa ni sawa. Usitumie plastiki, tuelewane hapo. Lakini utakuwa na kitunguu swaumu. Hiki ni kitunguu chetu swaumu ambacho tunakitumia kwa siku ya leo. Na pia tutakuwa na mchele, na imani kila mmoja anafahamu mchele. Huu mchele una nguvu kubwa sana, una nguvu kubwa kuliko unavyojua wewe. Kama ulikuwa unautumia kawaida kwa kula, basi jua una maajabu zaidi ya kula. Lakini tutakuwa na pesa zetu za sarafu, na hizi ndio pesa zetu za sarafu ambazo tutazitumia kwa siku ya leo. Hakikisha unapata pesa za sarafu za silver, zile zitakuwa vizuri, lakini mimi nawatolea mfano hizi pesa. Ukipata pesa za silver, narudia tena, itakuwa vizuri. Kwa wewe ambaye uko Tanzania, unaweza ukatumia zile 500 500, itakuwa ni vizuri zaidi. Kingine sasa ambacho nataka nikusisitize, hakikisha hizi pesa zimetoka katika mikono yako, yaani zimetoka katika shughuli zako ambazo unafanya. Hakikisha una chenji na unapata hizi pesa 500 500. Hii itakusaidia sana kwa sababu ni jasho lako. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unafanya biashara itakuwa vizuri, utakusanya hizo 500 zako mpaka uzipate. Kwa wewe ambaye labda uko nyumbani pia unafanya biashara zako, pia unaweza ukatafuta kupitia hizo hela zako ambazo umezipata kupitia mikono yako na ukafanya hili zoezi pia ambalo nakuelekeza. Kwa wewe ambaye uko nchi nyingine haujui kuhusu pesa za silver, basi tumia pesa zozote za sarafu ambazo ziko hapo nyumbani kwako ama ziko katika nchi yako. Hii itakusaidia sana. Pesa za sarafu zina nguvu sana.
Sasa umefika muda wa kutengeneza kikombe chetu cha miujiza. Tafadhali tuelewane sana. Anza kuweka mchele taratibu katika hicho kikombe ambacho uko nacho hapo nyumbani kwako. Weka taratibu kwa kutumia mikono yako. Tafadhali usimwagie. Unajua unapotumia mikono yako, mikono yako ina nguvu kubwa ya kuweza kuumba hiki ambacho nakifundisha sasa ili kiweze kutokea. Usije ukamimina kama nilivyomimina mimi. Tafadhali hakikisha unaweka kwa kutumia mikono yako. Hatua inayofuata utachukua kitunguu saumu na kuanza kuchomeka pesa zako hizo tatu katika hicho kitunguu saumu. Chomeka kama hivi ambavyo unachomeka. Endelea kuchomeka taratibu mpaka pesa zako zote zitakapokaa katika hicho kitunguu. Tafadhali sana ingiza taratibu, usije ukaharibu hicho kitunguu. Endelea kuingiza taratibu sana ili kiweze kukamilika, kwa sababu huo ndio muujiza wako. Utaingiza kama hivi ambavyo naingiza mimi, na mwisho utaona muonekano ambao utakuwa kamili. Huu ndio muonekano wetu sasa wa hicho kitunguu chetu, na pesa zake zimekaa kama hivyo. Tutadumbukiza ndani ya mchele kama hivyo ambavyo unaona. Baada ya hapo tutachukua mdarasini wetu. Chukua huu mdarasini wetu ama cinnamon powder kwa jina lingine, tutamimina kiasi kidogo kwa ajili ya kuweka sasa katika hiki kikombe chetu cha maajabu ama kikombe cha miujiza. Hakikisha unazungusha pembeni pembeni mwa hicho kitunguu, usinyunyuzie katikati. Na unapo nyunyuzia humo pembeni, hakikisha unanuia maneno ya ushindi kama hivi ambavyo nakwenda kueleza sasa. Mimi fulani fulani mzaliwa na fulani, Mwenyezi Mungu ukapate kunijalia pesa ziote kwangu kama ambavyo mchele unaota, na pia nikapate kupendwa kama ambavyo pesa zinapendwa, kama ambavyo mchele unapendwa. Navuta pesa kutoka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Pesa zinatulia kwangu, pesa zinanifata. Mimi ni sumaku ya pesa. Navuta pesa nyingi sana katika biashara yangu. Napata wateja wengi sana ambao wananiletea pesa halali. Napata wateja wanaume kwa wanawake wanaopenda biashara yangu na kuniletea pesa nyingi sana. Napata pesa ambazo zinanisaidia mimi pamoja na watu wenye uhitaji. Napata pesa ambazo zinafanya nipate maendeleo makubwa. Napata pesa ambazo zina furaha. Napata pesa ambazo haziji na kutoka kwangu bila kurudi. Wewe pesa ni rafiki yangu. Nakupenda sana. Nafurahi sana kuwa na wewe.
Na pia nafurahi unapokaa kwangu unatulia. Mimi niko huru na pesa yangu. Kwa hiyo utaendelea kunuia, utaendelea kunuia kulingana na wewe vile ambavyo unataka. Kama wateja hawaji katika biashara yako, utasema hivyo kuhusiana na wateja wako wamiminike, wawe wengi kama ambavyo punje za mchele zipo, na waje wateja wazuri ambao ni waaminifu kwako. Watakupa pesa na wewe pia utawapa bidhaa yako, ama utatoa ile huduma yako ambayo unaitoa. Kwa hiyo utaendelea kunuia na kunuia na kunuia. Ukishamaliza kunuia, kitu ambacho unatakiwa sasa kufanya, hili glasi lako unaweza ukalifukiza na udi ambao ni mzuri ama ubani ambao ni mzuri. Unaweza ukatumia ubani wa sandalwood ambao nimekuwa nikifundisha kila wakati, ama unaweza ukatumia udi sandalwood pia ni mzuri sana, ama unaweza ukatafuta manukato yoyote yale ambayo wewe unajua ni mazuri kwa ajili ya kufanyia dua. Kwa mimi napenda kutumia ubani sandalwood, lakini napenda kutumia ud sandalwood. Kwa hiyo ni wewe vile ambavyo utapenda kwa ajili ya kufanya muujiza wako uzidi kukolea kama ambavyo wewe unapenda ama ambavyo wewe unatarajia iwe. Hakikisha unakuwa na mawazo ya kupokea. Anza kuona pesa zinakuja kwako, hata katika YouTube yako ama TikTok yako ama mitandao yote ya kijamii. Anza kuangalia video zile ambazo watu wanahesabu hela, watu wanatumia pesa. Anza kuona hivyo. Anza kuangalia watu wenye mafanikio, utaanza kuona nguvu ya mafanikio inakuja ndani yako. Kumbuka kile unachokiwaza na kile unachokifikiria ndicho ambacho kinatokea katika maisha yako. Kwa hiyo jitahidi sana kuweka katika akili yako vitu vya ushindi, sio vile vitu vya kushindwa. Jitahidi sana kufanya hivyo ili uzidi kupata matokeo makubwa ya kitu ulichokifanya. Hiki kikombe cha miujiza ama kikombe cha bahati utaweka sehemu yako ya biashara. Hakikisha unaweka sehemu ambayo watu hawatachoma na macho yao ya vijicho. Hakikisha unafanya hivyo. Ama tunza sehemu ambayo unaona kabisa hakuna mtu anaweza kuangalia hicho kikombe vibaya. Na kwa wewe ambaye unafanya shughuli zako za nyumbani, basi hakikisha unatunza kwenye kabati na unafunga, ama tunza sehemu yoyote ambayo unaona kabisa hakuna mtu atakwenda kutikisa hicho kikombe chako ama kukiharibu hicho kikombe chako. Sio kila mtu yuko vizuri, wengine wana mikono ambayo sio mizuri, wengine akiangalia tu kitu chako kinaharibika. Mmekuwa mashahidi katika maisha yenu mnayoishi. Kuna rafiki mwingine ukiwa naye katika maisha yako, maisha yanaenda, lakini kuna mwingine akija tu kwenye maisha yako kila kitu kinaharibika. Nadhani hicho kitu mnakijua sana. Basi wewe upokee kile ambacho unatamani kitokee katika maisha yako. Unaweza kaandika napokea ama nimepokea, maneno ya ushindi unaweza kaandika hapo kwenye comment, lakini pia ukaweka like kama utakuwa umependa hili darasa. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati.